Haya, ile hadithi yetu ya Chura Kiziwi sehemu ya kwanza tumeimaliza. Sasa leo tunaingia sehemu ya pili. Nafikiri wote tunakumbuka tulipoishia. Haya, wakati uchaguzi mkuu ulipoanza kujongea, Chura Kiziwi alianza kuhisi wasiwasi mkubwa. Hofu ilimuingia kwamba huenda nchi ikachukuliwa na wapinzani wake. Aliogopa mno kupoteza kiti chake cha enzi na hadhi yake. Kwa ila na ghadhabu alianza kuwaita wapinzani wake majina ya kejeli. Mara simba. Aliwaita kwa dhihaka, akimaanisha kwamba wapinzani wake walikuwa wakijifanya wenye nguvu, lakini walikuwa na ubinafsi wa ajabu. Hiyo ndiyo hadithi ya Chura Kiziwi sehemu ya pili. Tutakwenda sehemu ya tatu.